Serikali imeendelea kutafuta wawekezaji wengine wa kutatua changamoto zilizopo kwenye bandari kwa ajili ya kuboresha sekta hii muhimu ya uchumi wa nchi yetu. Ili kutekeleza azma hiyo, serikali kupitia Mamlaka ya Bandari Tanzania imechukua hatua madhubuti zilizohusisha kupokea mapendekezo ya wawekezaji wakubwa wa sekta ya uendeshaji bandari duniani, wakiwemo kampuni ya Hutchison kutoka huko Hong Kong ambayo ndio TICTS, kampuni ya Port of Singapore Authority ya kutoka huko Singapore, DP World ya kutoka UAE, Abu Dhabi Port ya kutoka huko UAE, Adani Ports and Logistics kutoka huko India, kampuni ya CMA CGMA ya kutoka huko Ufaransa, pamoja na kampuni ya APM ya kutoka huko Denmark. Baada ya kufanya mawasilisho ya wawekezaji hao pamoja na kupitia sifa zao za kimataifa na kufanya uchambuzi wa kina, serikali iliamua kuanzisha majadiliano na kampuni ya DP World kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, DP World ina uwezo mkubwa katika uendeshaji wa shughuli za bandari barani Afrika, Asia, Ulaya, Marekani ya Kaskazini, Marekani ya Kusini na Australia. Pili, DP World ina uwezo na utaalamu wa kuchagiza mnyororo mzima wa usafirishaji, yani end-to-end total logistic chain solution, kutoka maeneo ambayo bidhaa zinatoka mpaka kwa walaji wa bidhaa hizo. Na tatu, DP World inamiliki zaidi ya meli 400 za mizigo kupitia kampuni yake ya P&O Shipping Line. Hii inaongeza ufanisi mkubwa katika usafirishaji wa mizigo. Wawekezaji wengine ambao niliwataja ambao waliwasilisha mapendekezo yao, Hutchison ya Hong Kong, PCA International ya Singapore, Abu Dhabi Port ya UAE, kampuni ya CMA CGM ya Ufaransa na kampuni ya APM ya Denmark hayakukidhi sifa za mwekezaji mahiri ambaye anahitajika kwa bandari ya Dar es Salaam kwa sababu hayakuwa na uwezo wa uchagizaji wa mnyororo mzima wa usafirishaji wa mizigo.